Wangu, hakuna kama yeye, kimbilio langu, yeye ni baba, baba yangu, hakuna kama yeye, kimbilio langu, yeye ni mfalme, mfalme wangu, hakuna kama yeye, kimbilio langu.
Hey, sauti sauti, nakwambia hii ndio ile sauti inakulanga ndimu, inakulanga asali.
Mhm, mhm. Yeah? Uh-huh. Mhm. Mhm.
Denson, unajua tulianza asubuhi tukiimba, mi sisikii yetu tulikuwa tunafikia hii sauti.
Unajua yetu tulikuwa kidogo hatujafanya practice, eh?
Eh, hatujapiga practice, kwa hivyo tunaweza fikia yeye.
Uh-huh.
Ndio sasa.
Siri ya sauti nyororo ni gani jamani?
Ai. Kuna siri, ni practice tu, lakini pia kuzaliwa nayo.
Uh-huh.
Hiyo ndio siri ya kwanza, uzaliwe nayo.
Oh, kipaji. Uh-huh.
Yeah, ipo kipaji.
Eh, kwa hivyo sasa sisi pia ya kutangaza tumezaliwa nayo. Kwa sababu tunaweza tangaza lakini tuwezi imba.
Eh,
Eh.
Lakini unajua hata kutangaza venye unapeleka maneno, si kila mtu anaweza.
Mhm. Alright.
Ah, si kila mtu.
sasa tuseme kwa tumbo ulikuwa unasikia tu mama anaweka masikio kwa tumbo, anasikia ukiimba.
Ah, kwa tumbo, I think nilikuwa nacheza na beats labda.
Alright. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asanteni sana.
Alright, labda ueleze msikilizaji unaitwa nani, unatokea wapi? Tuanza na jina za ID kwanza, alafu kabla ya usanii.
Huduma namba.
Zaidi.
Yes, nikikutumia mpesa sahii nasema nani?
Okay. Zaidi ni Grace Wangari.
Grace Wangari.
Wangari, yeah.
Grace Wangari anatokea wapi?
Kuzaliwa amezaliwa Nakuru, lakini saizi mi ni mkaaji wa hapa Kangundo Road.
Kangundo Road.
Yeah.
Ni wa Kangundo Road, Kangundo.
Kangundo. Karibu na huko kwa Ukambani
Huko ukienda
Hatufiki huko bado. Nairobi tu Kangundo Road, yeah.
Nairobi. Okay.
hata huko ni ushago huko.
Eh,
Wewe hapana.
Saika
mwambie anachoma, mwambie anachoma, mwambie anachoma.
Wewe kwa developed kwa Nairobi.
Alright, jina la usanii unaitwa nani?
Kwa jina la usanii ni Rayre.
Re?
Rayre.
Unajua kule ninakotoka
Aha.
utasema
Kisii. Nikijaribu kutaja kutamka hilo jina itakuwa
Rayre.
Tongue twister
Rayre.
Na mimi kitu ninashindwa,
ni Rayre.
Yes.
yeye anafaa sema unajua kwa R inakuwaga noma.
Mm.
Aha.
Nashindwa mbona akasema Rayre.
Rayre.
Yeah.
Lakini RR
Rayre.
Rayre. Ni repetition tu ya letter ya kwanza.
Okay. Okay.
Hizo nini?
Mbona Rayre?
Mtu wako Wangare. So hiyo re ikaongezwa re.
Wangare.
Yaani kuanzia tu utotoni ukiimbiwa hivi ile kubembelezwa ukiwa mdogo, hiyo tunaimbiwa Wangare re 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 ikakuwa jina.
So ikakuwa Ikakuwa jina.
Ikakuwa jina. So jina yangu imetoka kwa wimbo na mimi ni mwimbaji.
Wow. Very nice, very nice.
Thank you.
Na labda ulianza lini kuimba?
Kuimba nilianza kitambo, lakini kurecord nilirecord my first song 2014, lakini professionally mziki nimeanza 2016.
2016. 2016 ulianza, ulirekodi ngoma gani?
2016 ndo ni record hiyo album ya Ni Mungu ikiwa moja yao, ikakuwa my favorite. Yeah, then ilikuwa album ilikuwa na nyimbo 7. Yeah. Yeah, kuna zingine.
So far so good, uko na ngoma ngapi nje?
Saizi zinastahili kuwa I think 9, lakini nasemanga ni 8.
kwa nini nane?
Zingine tu zilitokea vituko.
Sema aje?
So
Labda walitengeneza wimbo vibaya.
Sema
yeah, ilitokea tu vituko, vitu za siziimba.
like tuseme for example unatumia different producers ama unatumia one producer when you are recording your song?
My first album ni record one producer, but the studio was not developed vizuri,
Na the same.
What happened?
so yeah, quality.
Quality or what?
So ilibidi niende kama mastery place ingine, which bado zingine hata after mastering hazikutokea.
Na hizo vituko ndio itatungetaka vituko zilikuwa gani?
All right. Na
My God. Okay, sasa nitasema aje?
Eh.
Ukizisikiza tu unasikia, kuna hii ilikuwako tu mtu akianza kabisa.
I was All right. Na okay.
Unaona tu si hiyo.
Na sasa umesema umeanza 2016, sasa ile professionally uko pale studio unafanya yes, kila kitu unafanya kazi pale.
Yeah. Professionally registered and everything.
Na ilikuwa kwaje mpaka ukajigundua kwamba uko na kile kipaji cha kuimba?
Kipaji.
Yes.
Man, naimbaga tu, najikuta nikiimba. Na afisa kuandika, unajikuta tu unatunga nyimbo. Unajikuta tu unatunga.
That's before now you went to studio.
Yeah, before studio. Because hata yeye ni Mungu niliandika form 2. So tu unajikuta unakaa tu hivi, wimbo inakuja, maybe ukiosha vitu, kawimbo kanakuja, then unakuta mwingine anaimba kama nikiwa high school. Kwa wimbo tu nilikuwa naimba nikiosha hapo dom. Alafu Msichana mwingine akaanza kuimba, nikamwambia, "Hiyo wimbo umeisikia wapi?" Niambia, "Nimesikia ukiimba nikaimba." So
Wow.
Wow.
ukasikia, wow, okay. Yani
Na did someone apart from that lady mwenye alikwambia amesikia ukiimba, kuna mtu aliwahi kusikiza labda wakati fulani kabla hujaingia studio akasema, "By the way, you can be a gospel an artist"?
Yeah, nyumbani kila mtu. Nakumbuka wakati sijui ni siku gani nilikuwa naimba na redio tu hivyo, but sasa ilikuwa kwa low tune, babangu akanikuta akaniambia, "Ya, nimedhania ni radio, ni wewe unaimba hivyo?" Juu ilikuwa tu kidogo, so naimba tu na Whitney Houston hivyo hivyo hivyo, yeah.
Akakwambia unaweza kuimba.
Akaipenda, yeah. Kila mtu nyumbani, yani kila rafiki zangu wote high school walikuwa wananiita form, maybe form 4 when niliingia form 1, niende nikawaimbie. Yeah, assemblies nikiwa primary nilikuwa naimbisha. So yeah, nilikuwa naimba tu.
Alright, sasa wakati uliamua kuimba 2016, mbona ukaamua gospel, si any other genre?
Kwanza nimeokoka, so nilisema nitaanza tu kuimba like mziki, but unajua I think inatoka kwa roho, what is inside your heart, kenye iko roho yako ndio unaitwa. Hata ukiongea mtu atajuaje wewe ni nani? Sinategemea wewe unaongea na utasema ni mpole ama huyo anaongea vibaya, si ndio?
Yes, huyu ni mhash. Yes.
So I think the same with music, ilitoka tu.
Let me ask you a question. Talking about being saved.
Yeah.
When were you saved?
When? Oh.
Uliokoka lini?
Wow, so kuokoka ile kabisa kwenda
Oh, kuna ile uliokoka kiasi na kuna ile ya kabisa.
kwanza nataka kusema nimezaliwa kwa Christian home. Babangu ni pastor, ni bishop.
Wow, Bwana asifiwe.
Yeah, alafu so saizi ni bishop, yeah, but alikuwa pastor.
Ni bishop, eh?
So yeah, ukiendelea tu hivyo, yeah, ukajua God through that mom na stories za Mungu hivyo akiwalea, so love ya God ikagrow from there, unaona. So ikaendelea kudevelop the love of Christ, ikaendelea kugrow. So with time nikaamua nitabatizwa, nikabatizwa nikiwa high school, nibatiziwe shule by the way, high school form 3. So hivyo tu love ya God I think ndio ina grow now with time inaendelea kugrow.
Shuleni ilikuwa kanisa gani?
Shule yetu nilikuwa Nakuru Girls High School.
Wow, Nakuru Girls.
Ilikuwa ya church gani?
High school ya Nakuru. Hiyo ilikuwa kuna specific church ilikuwa CU, so kwa na CU, so yeah. But walikuwa naita pastors wanakuja to preach or something.
All right.
Yeah, so
Na so far so good, how has been the musical journey tangia 2016 to 2019?
Musical journey, lessons after lessons after lessons, but you grow with the lessons. Yeah, it's been nice. Yani inafanya ujidiscover more as a person. Yeah, as a person, as your purpose and also God. Yeah, naweza sema hivyo, naweza generalize hivyo.
Let me ask you, talking about that, tunataka ku expand on the challenges. Kuna somebody who is in ako pale home, anataka kujoin music, eh? Na anataka kusikia hizo stories zenye umepitia, the challenges you faced. E.g., nataka uniambie as a female artist, gospel artist, what is the best, is the worst challenge
Yeah.
Ile nimemfanya akatamani kuacha mziki.
ushaipitia ukatamani hata kuacha ama ukafeel this mziki mazee haiwezi make?
Yenye najengaga nchi pesa.
Eh,
My God, muziki natumia pesa mingi.
eh,
So kuna hiyo pesa ya recording, ya audios, ya videos, challenging. Then shows nini unakuta unakuwa inaitwaje, frustrated. Unatafuta events za kuperform at least ndio utokee huko nje. Juu unaambia you have to perform, you have to find places to perform, you have to push your music.
You have to push your music. Yes.
Unaenda kujaribu kutafuta hizi connection events, lazima utravel, unahitaji fare nini nini nini, then you find unakatishia wimbo katikati, wengine hata unanyimwa platform. Platform zingine hata ukipewa like inakuwa tu frustration after frustration, but kuna zingine mzuri, yeah, but nini ingine kuna a lot. Then the pressure of the industry, kuna pressure mob, yeah, ladies na I think pia guys, everybody goes through the pressures.
Na labda wewe kama Rayre, wacha ni Wanga, ama Wangare, do you take like ile duration huwa unachukua after umetoa kibao fulani, alafu huwa unachukua duration gani ndio release kibao kingine, like uache hiki kibao labda kiabsorbiwe na wale mashabiki wako?
Right. Mashabiki. Okay. Nikianza like nilitoaga album.
Yes.
So the next song nilitoa I think after 4 months hivi. But hizo zingine zilikuwa album, then nikatoa single, then hii time yote bado najaribu kujidiscover my music really, what my music is all about. Yeah, then the next one I think nilikuwa natoaga after 4 months.
After 4 months.
Yeah, But sahii sijatoa after 4 months, nimekaa kiasi.
Wow. And then let me ask again, talking about discovering your music. Who inspires you mostly? Nani anakuinspire mpaka ukafika place I want to grow to become powerful kama umse kwa music?
Kwa music.
Who do you look up to?
Kwa music. This year I think nimekuwa nikiangalia Michael Jackson. Nimejaribu kuangalia music ya like nilijaribu kuunderstand why he was called the king of pop.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Okay.
What made him so great. But me musically, I think every artist, especially Kenya artist, Guardian Angel saizi.
Like my favorite.
Oh my God.
Yeah, Guardian. Kuna Mercy Masika. Kuna nani, Gloria Muliro.
Alright, tukiachana nao ambao wanakuinspire, wewe binafsi ukiingia pale studioni unataka kutoa wimbo fulani, labda unauita Mungu ni mwema, like example kama hii I Believe, I Believe, eh?
Yeah. Ni Mungu.
What is the inspiration? What's the story behind I Believe?
The story, I believe, ni patriotic song.
Okay.
So the story about it is about peace. Yani ile tu nilitoa hiyo time 2017 hivi. I was just wanted, like, if whatever was happening with the election period, yani mtu akisikia tu aseme, "I believe in this country, I believe we are better than what we think we are.
Okay.
I believe we can become better. I believe in our tribes. I believe in my neighbor. I believe in Kenya." Yeah, and in God for creating us different.
And alright.
Yes.
Na labda utupigie tu kakapela ka I Believe alafu tusikize tukisonga mbele.
I believe, hey, I believe in this country for real. Hey, and I believe in you and me. Yes, I believe we are meant to be together forever, living in harmony and peace. Yeah.
Oh, msikilizaji anaitwa Rayre ama Wangare, yupo studioni msikilizaji.
Wangare. Anakataa hiyo lakini tuna
Tupate kibao chake kinafahamika kama I Believe, alafu tukirejea tutakuwa nazidi kupiga story naye.
Rere.
Kama msikilizaji uko na swali kwake 0797146710 ama ukipenda 0797146710, zidi kuzungumza nasi kwenye team SMS, kwenye team Facebook, team WhatsApp, yani team calling, kila kitu tuko pale. Zungumza na Rayre kama unataka kuzungumza naye, alafu itakuwa tamu tena sana. Kumbuka pia kama uko na swali fanya kweli, si ndio hivyo? Lakini kwa sasa tupate I Believe, alafu tukirejea tutazidi kupiga story naye.
Maswali, maswali ya kila pahali. Je, Kenya ya nani? Tajiri masikini, mjenzi wa Kenya ni nani? Leta amani ni nani? Nani na nani ni nani? Ni wewe, ni mimi. Ah. Nijaribu tenganisha kata Ismiso, usilete balaa hapa Kenya, usilete balaa. I believe in this country for real. Hey, I believe in you and me. Yes, I believe we are meant to be together forever, living in harmony and peace. I believe, I believe, I believe in this country for real. Oh, I believe, I believe in you and me. Yes, I believe we are meant to be together forever, living in harmony and peace. Malonzi Thompson, it's a place where I belong. And some call it beautiful, others magical. Na wahenga wakasema, East or West, Kenya's the best.
Beautiful people, magical land. Maybe it's simple, maybe it's so hard. What the thought to give, we ought to live in peace. I believe, I believe, I believe in this country for real. Hey, I believe, I believe, I believe in you and me. Yes, I believe we are meant to be together forever, living in harmony and peace. I believe, I believe, I believe in this country forever. I believe, I believe, I believe in you. Can I tell you something? Oh, mama, I love you so much.
Now, now hear this.
Ibada ya pili ndani ya Ruben FM na Denson Moruri na MC Alfie.
Nakupenda. Nakupenda, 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 mama. I remember when I was young, nilikuwa mdogo sana. I couldn't stand, I kept on falling. Oh, mama, but your love lifted me up. And your word pulled me down. Can I tell you something? Oh, mama, mama, I love you so much. Wewe, mama, mama, nikwambie kitu mama yangu, mama, ninakupenda. Nakupenda, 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 mama. Your words, mama, like Solomon's, full of wisdom. I have grown. You've taught me more than I can explain. I'm so grateful. That's why I say, Mama, can I tell you something? Oh, mama, mama, I love you so much. Wewe, mama, mama, nikwambie kitu mama yangu, mama, ninakupenda. Nakupenda, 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 mama. You're such a blessing, Mom. You're more than dad's GFF to me and my crazy siblings. Mom, more than a queen, you're a queen of king's queens. Thanks for giving to us the best dad ever. Jinjo ukisikiza this song. Whew, Mom. Mama, can I tell you something? Oh, mama, mama, I love you so much. Wewe mama, mama, nikwambie kitu mama yangu, mama, ninakupenda. Nakupenda, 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 mama.
Oh, mama, I love you so much. Yeah.
Yeah. That's the song for mama, si ndio?
Hey, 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 mama.
Eh?
Yeah.
By
Ameambia mama yako, eh?
Nampenda.
Anaitwa nani?
the way.
Anaitwa nani?
Mamangu, Janet Sila Kamau.
Janet Sila Kamau.
Yes.
Wah, kuna place.
All right. Yes.
Niseme nisiseme?
Sema baba yo.
Niseme
Nimesikia ati
My crazy blinks.
siblings.
Talk about that.
Kwani do you have crazy siblings?
Let's talk about that now.
How crazy are they?
How crazy is you? How many are you in your family by the Four.
We are four. Yeah.
So how many crazy siblings?
You the first born?
No, I'm not the first one.
You second last.
Second last.
All right. Okay. So
How crazy ni akina nani?
Yani si ni ile tu, si unajua siblings kupigana kelele, kukosana, mapenzi, kusaidiana.
Na Bishop akujagi kuwekelea anointing pale.
Bishop I
Na wametuwekelea kuanzia utotoni.
Eh,
Wametuanzia kuanzia utotoni, so ni mapenzi.
ni mapenzi.
Ni mapenzi.
Asemi watoto wangu sitaki kuona hii ama utaenda kutafuta kwako. But anyway, talking about music. So far journey yako collabo nani unaweza tamani kufanya naye?
Wow, saizi.
Eh,
Ai, kuna wakati nilikuwa natamani kufanya na watu wengi. Saizi, acha nione. Wow, maybe Guardian Angel.
Guardian, penye huko.
Mbona Guardian Angel? Mbona Guardian Angel?
Mbona Guardian Angel?
A Guardian. I think too, he's an inspiration. Yeah, he's a testimony, and I would like to be part of that testimony.
Wow, amazing, amazing. Penye unasikia Guardian?
Apart from yes, sema kwanza.
Oh, tuendelee tu.
Apart from Guardian Angel, kuna msanii tofauti ambao unataka kufanya naye collab labda?
Wahu. Napenda sauti ya Wahu, napenda journey yake pia.
Wow.
Yeah, nampenda nini yake in music. Yeah, I love.
Hapa, na pale international kuna wasanii ambao una look up to like Ada.
Ada. Sorry. Ada.
By the way, what's funny, wimbo wake ile inaitwa, there's a song nimeweka kama alarm tune yangu, inaniamsha asubuhi labda.
Ada.
So good oh.
Let me check, let me check.
Testimony magani.
It's just a minute, just a minute.
Ah, ukienda kucheck check pale.
Yeah.
Talking about music, 2 years, 1 year from now, ama 2 months from now, what are we expecting?
Hey, nimejiambia the next song nita release April. Sijui napenda ku release wimbo April.
Only Jesus.
I don't know why. Yani I think, oh, hii album nilitoaga April, so nikafeelingi ni kama ndio time yangu ya kuanza ku release music.
Ndio ile inaitwanga.
So in April tuna expect album ama single?
Mungu akitaka mapema nitatoa earlier, but nataka kutoa album.
Album.
Yeah.
Kutakuwa na launch.
Juu sasa tuko na MC Alfie hapa. Definitely.
Ai, hapo utapiga budget kwanza.
Mungu atatupa pesa.
Ndio, pesa iko.
The power of the tongue.
The power of the tongue.
The power of the tongue.
But then that was our discussion of today, the power of the tongue. Talking about the power of the tongue.
Yeah, he's our provider.
We were speaking about the power of the tongue. Any scripture concerning the power of the tongue, and unajua?
Sijui scripture, but najua hii kuna hii inasema words become flesh.
That's the power of the tongue still.
Yeah, iko kwa Bible. So sijui iko wapi, but whatever you speak inaji manifest into your living. It becomes flesh.
Wow, amazing.
So be careful what you say. Because if you say good things, they'll become real.
Wow.
Hiyo iko kwa John 1, John 1:14.
If you
Words become.
Amen.
Na ujue kuna kitu inakuja hapa kabla
John 1:14.
Baadaye, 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 baadaye.
tumalize baadaye baadaye. Denson.
Na labda apart nimesikia umeimba pale wimbo kama Mama, wimbo pale kama I believe
Amani pale.
Yeah.
though hizo kidogo they are out of gospel kidogo, like zinakaa ni kama ile inaitwa nini, inspirational music, something like that.
Inspirational music.
Yeah.
Do you always always do that ama ni mziki unachanganya kila kitu?
Venye nilisema ni kujidiscover.
Yes.
So kama venye unaona nilitoa album hata nikianza.
Yes.
Nilikuwa nataka kutoa kila kitu yenye iko ndo nijue who am I. Hii music, unajua I can sing, I love to sing. I keep on singing, but ni nini Mungu ameweka ndani yangu kwa hii gift yangu, anataka nini? But sana sana I think I love inspiring people. Napenda kuencourage, nikikupata ukiwa uko sad, nitakwambia nini, changamka. So hata in my song nitajikuta tu naandika wimbo zinachangamsha watu. But again I love God, and hata kwa naona napenda yeye ni Mungu a lot, cause hata ni ringtone, nini si ringtone, sikiza tune yangu, cause inanikumbusha he is God, you know.
Is God, yes.
Like nitaku encourage, but mimi mwenye napata nguvu zangu kwake ni huyo Mungu. Na hata mama yangu aniambia aje, kuna vitu zingine tu ataniambia ni Mungu tu ataweza na wewe, unajua.
Na labda wakati ule unajua umeimba pale mama, for you to sing about your parent, ni mtu wenye anakaa very supportive.
Yeah. Yeah.
That day that you realized you want to be a musician ama a gospel artist, when you told your parents, "Mom, Dad, I want to venture into music and gospel in nini," unajua kuna wasanii wazazi wanasemanga, "Hey, ukiwa msanii utakuwa celeb, uanze kutusumbua, blah blah blah, celebrity is not a good thing, just chill, nini nini."
Yeah.
How did your parents take it?
Mi kwanza, kwa sababu hata before nianze kurekod ningeona group naambia mam, siku moja nitakuwa hapo na utakuwa hapo mbele, ukuwe hapo to receive your award.
Yes.
So I think walikuwa najua like nitaka kuimba, though sijasomea hiyo.
So wakati niliamua kabisa ni studio naenda, walikuwa, alafu my dad nikaa alikuwa anataka kuimba zamani, but haiku happen.
Alright. Sasa ni kama venye David alisema hata build temple, Solomon
So
But mtoto wake ata build.
akakuja akafanya.
yeah.
Yes.
So I think wali support tu ile kwa sababu waliona kwanza ni kitu napenda, ni kitu nataka, na pia wanasikia naimba, pia church nilikuwa naimbisha. So walikuwa tu zile za yeah.
Talking about ulikuwa,
Alright.
Ba.
does it mean you don't now sing to church?
Church, home church.
You sing?
Sasa hizi si niko huku.
Church ya mtaa.
Niko huku. Home church ni church ya dad, unaona?
Alright.
So nilikuwa naimbisha, hata saa hizi nikienda huko nitaimbisha tu.
Oh, dada ako kule nyumbani.
Nakuru huko.
Okay.
So nitaimbisha tu huko.
Oh.
Yeah, cause tena napenda, nimezoea. Sasa nikiwa huku bado nilikuwa natafuta church, sasa ndo nimepata church.
Alright.
Sasa ndo nimepata church lakini bado sijaanza kuwa active.
Alright. Na pia kuna yule mzazi ambaye anakusikiliza sasa hivi na mtoto wake ako na talanta fulani.
Yeah.
Labda mzazi anahisi kwamba unajua kuna wazazi wana believe to education, education, education from point A to Z, eh? Like ana believe 100% in education, I believe in talent.
Yeah.
What can you tell such a parent?
Naweza mwambia kwanza before niende hapo.
Alright.
Naona niko na hii event na hii kitu inaitwa House of Talent show, ni ya watoi, like ya ku nurture na kuempower kids through their talent.
Alright.
Sasa niende kwa wazazi. Ni hivi, Mungu ameumba kila mtu tofauti.
Okay.
Na vipawa, hata education it's a gift. Naona utapata kuna mtu atakuwa daktari. Hiyo ni gift, ni talent yake. Kuna mwenye atakuwa mwimbaji, mchoraji, ni gift, ni talent yake. Nurture it as a parent, support it. Kama huko education hafanyi poa, angalia nini anafanya poa, mpush kwa hiyo, muencourage kwa hiyo. Hapo ndio Mungu ameweka nini yake, ameweka hiyo whatever the purpose. Hapo ndio iko. So usijaribu kuwa Mungu wa mtoto wako, kuwa mzazi. Umewekwa hapo umguide, but Mungu ndo amempe kenye anataka amfanyie. Yeah, so just trust in what God has given your child and nurture and guide.
The talent.
Yeah.
Alright.
Yeah, as a parent.
Alright. Kuna kibao hapa kinafahamika kama Cheza Tu. Tell us about it.
Cheza Tu ni a fun song. So it's like a wedding song.
Okay.
Ilikuwa like a fun song.
Okay.
When ukiwa uko anywhere, maybe it's your day here, ni kusema ni siku yako, we cheza tu, have fun, it's a birthday, a wedding, it's your day, have fun, eat, nasema mpaka ukule, stress free, enjoy siku
Like a birthday. Stress free.
Yo, talking about that, Denson, I have a question, eh?
yako. Yeah.
I'm a secular artist. I want a collabo.
Yeah.
Can you do a collab with a secular artist?
A secular artist right now, no, I don't think so.
Yes.
You don't.
Okay.
And
And I want you to ask, I'm a promoter and I want to invite you for an event. Nataka nikulipe 1 million. Wewe kuja uimbe watu wakunywe, lakini imba tu gospel zako.
will you do that?
Watu wakunywe?
Will you do that? Eh, wakunywe.
Like, can you perform in a club?
Yeah.
Sitakagi. I don't think I can.
You
Kwanza penye wanavuta sigara, hapana, I can't.
Hata kama ni milioni 1.
Sitaki.
You're allergic to that?
Pia sigara, sigara,
All right. Tupe ya kapela ya Cheza Cheza Tu alafu tukuje tukimalizia malizia.
nasema leo nitacheza tu, leo ni siku yangu, heya, leo, leo, leo mi nitacheza tu.
Alright. Msikilizaji anaitwa Wangari Kenya ama ukipenda Re Re Re.
Re. Narudia tu.
Re re.
Alright, ama tuseme tu Rayre, si ndio?
Re re.
Alright. Tunapata kibao chake kinafahamika kama Cheza Tu, alafu tukirejea, kwa sababu zimesalia kama dakika 7 hivi tumalizane na yeye. Tukirejea atakuwa anatuambia tunampata wapi kwenye Facebook, tunampata wapi kwenye Instagram, tunampata wapi kwenye Twitter, YouTube kama yupo kila mahali, Mdundo, Skiza Tune, be ready.
Yeah.
Alafu by the way, kuna challenge of the day. You better get
Challenge. Oh, oh, oh,
Serious.
ready. Kuna challenge, kuna challenge.
oh, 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 oh.
Oui.
Hata tukuambii
Oh my God.
Man down, man down.
man down. Mi nimefeel tu.
Call police.
I feel there is a man down.
Haya, tunarejea msikilizaji.
Oui, okay.
Modern music. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. Uh-huh. Oh yeah. Wangari, Kenya. Just dance. Nasema leo To the right, to the left, to the right, to the left, to the right, to the left. Uh-huh. To the right, to the left, to the right, to the left. Oh yeah. Turn the music up, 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 up. Up we go, now the games begin. Hey, yo, it's the holidays, I'm gonna have some fun, take on my funny face. This is just nasema leo, nitacheza tu leo, ni siku yangu, hey, ya leo, leo, leo. Nitacheza tu leo, nitacheza tu leo, ni siku yangu, hey, ya leo, leo, leo. Nitacheza tu. Goodbye yesterday, tomorrow is today. Na shida zisare, ya leo tuyagange, sherehe zibambe, na sura zing'ae, furaha sambaze. Hey, hey, hey. Goodbye yesterday, tomorrow is today. Na shida zisare, ya leo tuyagange, sherehe zibambe, na sura zing'ae, furaha sambaze. Hey, hey, hey. Sema leo.
Nitacheza tu leo, ni siku yangu we, hey, ya leo, leo, leo.
Alright. Kitu kinafahamika kama Cheza Tu chake Rayre ambaye yuko studioni, msikilizaji, zikiwa zimesalia kama dakika 4 hivi iweze kutimu mida ya saa 6 adhuhuri popote pale ulipo.
Cheza tu.
Hii ni 99.9 Ruben FM, stesheni ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii, inafahamika kama kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Yeah, na kama kawaida ni Mr. International MC Alfie Top at the top number one MC.
Alright, na by the way tuko kwa TV, tuko kwa TV live. Unaweza ingia pale kwenye Facebook usearch Denson Moruri, alafu tutakuwa tunatutizama hapa ndani venye kuna jamaa amepiga suti hapa, my friend.
Oh.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Denson amepiga suti kweli
Alafu Alf amepiga hoodie ingine wazimu.
kali.
Aya, Lucien Larry na kuona, thank you so much. Felista Mogere, I see you, thank you so much. Alafu Peter K Kimathi anasema Denson Moruri watching you live from Rongai. Asante sana, be blessed bro. Tukimalizia malizia Rayre.
Yes.
Mtu anaweza pata wapi nyimbo zako?
Iko Mdundo, mdundo.com, Rayre, SoundCloud, Rayre, hiyo Rayre. Alafu YouTube bado Rayre, Rayre. Alafu sasa na Skiza Tune, kuna Skiza Tune utaangalia hapo YouTube, na pia ukitaka information yote Facebook, Instagram, Twitter. Twitter ni @1Rayre, one Rayre.
At one. One like digit ama ile words.
Yeah, one, the number, see word.
Okay.
Pia Twitter na Instagram pia ni @1Rayre, Rayre.
Hiyo ni Twitter. Instagram.
Alafu sa Facebook ilikataa kuchange, so ilibaki Wangare_Kenya.
Wangare underscore Kenya.
Na I hapo mwisho, Wangari.
Wangari. Wangari underscore Kenya.
Underscore Kenya.
Kenya.
Twitter ni @1Rayre Rayre.
Rayre, yeah. Rayre.
Nasikiza tunes labda.
Skiza Tune ziko ni za wimbo zote, nizisome namba sama.
Uko na ngapi?
Oh, ni 8.
Uko na nani?
Yeah.
How fast are you?
Fast ziko tu hapa.
At the speed of 10.
Ziko 8, yeah.
Tuende kazi.
So yeye ni Mungu ni 85 666 94. 85 666 94. Mama 85 666 93. I believe 85 666 92. So shikio namba ya mwisho, hizo za kwanza, hizo mbili za mwisho ndo zinamata. Cheza tu ni 85 666 91.
85 666 91.
Yeah. Asante, kuna Asante 85 666 90. Kuna Asante Baba 85 666 89. Kuna Afrika 85 666 88. Then kuna tena 77 50 46 1. Hiyo nairudia. 77 50 46 1. 77 50 46 1.
Alafu unatuma kwa 811.
Yeah, 811.
Yes.
Unatuma kwa Skiza, unaandika Skiza, hapo unaacha space, unaandika hiyo namba unataka wimbo, then to message unatuma kwa 811.
Hiyo number code 8, na Mungu atakubariki, sivyo?
Mungu atakubariki sana.
Alright, tukimalizia malizia tu watu, kuna challenge yetu on every artist tuko naye hapa
Ui.
Yo.
apart from John 3:16 inasema for God so loved the world.
3:16.
Si unajua?
Mm.
Yeah.
In John 3:16, alafu kuna John 11:35 inasema Jesus wept, the shortest Bible verse.
Just wept. Mm.
Ni Bible verse gani mbili ambazo wewe kama Rayre huwa zinakubariki on a personal basis?
Ehe. Ehe. Ndio hiyo sasa. Tararara.
Like sasa niweke numbers na niziseme ni memory.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Unatuambia kama ni
Mwambie kinasema.
Eh.
kama ile John 1:14 ilikuwa inasema tupe verse,
Eh. Mm.
Oh.
tubariki na verse mbili zenye ambazo wewe kwa maisha yako huwa zina mean a lot to you.
Mm, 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 mm.
Saizi Psalms 23.
Ukisema pass ni Psalms 23 inasema nini?
Ehe, inasemaje?
The Lord is my shepherd, I shall not want. Hiyo yote.
All right.
Ya mwisho inasema surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hiyo Psalms 23 bado
Hiyo ni
Ehe.
6 inamaliza na surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of my Lord forever.
Mm.
But Psalms 23 inasema I will fear no evil. Yani God is with me. Inasema, yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear nothing. Sijui anasemaga hata sijui utaenda mawe haita kunini. Yaani kuna hizo encouragement. Alfi, mbona unacheka?
Wacha nitafute.
Unajua nacheka nini?
Unajua ni venye una explain verse.
Unasema sijui sijui na unajua sijui ati sijui nasema
Najua kinasema na
Okay.
sijui nasema.
najua kinasema kila kitu, but najua kila kitu, but
Huyu sasa anapiga simu. Anajua tuko kwa redio kweli? Okay.
Eh,
najua kila kitu kinasema, but sa memorize yote.
eh,
Napendaga tu kenye kinafanya ufeel. Unajua anasemaga utasahau kenye mtu alisema.
wacha tu confirm, tuna confirm hapa.
Okay.
Umesema nini?
Ehe.
23 Psalms 23.
Psalms 23.
Mm.
Uko hapo?
Acha tuitafute.
Eh,
Psalms 23, Psalms 23.
tuende tu. Unajua sasa tunakupea max out of 10.
Psalms 23 hiyo ni Zaburi. 23 umesema? Kwa sababu 23 what?
Confirmer.
1 mpaka 6.
1. Tusome yote.
Eh,
Okay,
Ninaenda mpaka niyo the Lord ni 123.
1 inaenda hadi 6 by the way.
Sio, yeah.
Yeah. So 1 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
eh, eh.
2 inasema katika malisho ya majani mabichi unilaza kando maji ya utulivu uniongezea.
Yeah. Matulivu.
3 inasema unihusisha nafsi yangu.
So naona.
Okay, ni sawa.
Endelea, endelea mpaka penye utajikwaa ukigongwa na mawe.
Okay. Okay.
Endelea.
Okay. Kuongeza katika njia hiyo ni 3. 4 inasema naam, ninapojipata katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako yanifariji. 5 inasema uandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Na mwisho kabisa ya 6 inasema hakika wema na fadhili
Zitanifuata.
siku zote
Za maisha yangu.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Kwa baba yangu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Tumekubali tu.
Asante, asante sana.
Unaona?
Ah,
Alafu
Asante.
tumekubali tu.
ingine yenye napenda saizi, niko na verse mingi napenda.
Sasa umekuwa nazo mingi.
Sasa zimekuja. Sasa
Ukuwa nazo for the first time.
eh
Hapa ni venye mliniletea tu hivi hivyo.
Okay. Gani ingine?
But sahii yenye napenda sahii ni Proverbs something.
Okay.
Ina
ati proverb something.
Oh, sikumbuki, maybe niangalie, ninakuwa nimeimark.
Okay, Proverbs.
Sijui something 8 or something. But inasema guard your heart for everything comes hapo.
Inasema nini?
Kwa Kiswahili inasema linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Eh,
Yeah, guard your heart.
God what?
Hiyo ndo the most important thing saizi kwa life yangu. I mean, penye nimefika level ya maisha yangu, all I'm doing right now is guarding my heart.
wow.
Yeah, because everything comes from that.
Ni Proverbs 4:23.
4:23.
Inasema, let me confirm for you 4:23.
Mm.
4:23, 4:23, 4:23.
Yeah.
Where is it? Where is it? Where is it?
Sasa nilijua ni Proverbs, sijui kani nasoma.
Nasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio hiyo.
Keep thy heart with all thy diligence, for out of it are the issues of life.
Yeah.
Is it the verse?
Yeah, it is. Unaona the issues of life, everything in life kenye unapitia, Ulinde moyo wako kwa sababu zinatoka hapo.
All right.
So venye hata ndio inatoka hapo pia tongue.
Alright.
Ukiamua ukisema mabaya kujihusu na roho yako itikie ni mabaya, hivyo ndio itakuwa.
Itabaki hivyo. Alright, thank you so much kwa kutenga muda na kuja studioni. Na tunatumai wakati mwingine tukikuhitaji pia utaweza kufika, sivyo?
Kabisa.
Alright, tumalize na kibao chako kipya kabisa kinafahamika kama Tena.
Tena. Niseme kuihusu ama tu nitaimba?
Sema tu kuhusu alafu upige akapela tumalize.
Tena. So inasema ni usisahau kenye Mungu alikufanyia. Najua kunaweza pata challenges kwa zile za oh, it I get better.
Alright.
Kumbuka alitenda na atatenda tena. So atatenda tena tena, tena tena, tena tena,
Alright, alright.
tena tena. Yeah. So atatenda mara mingi.
Alright.
Yeah.
Alright, msikilizaji, huyo amekuwa ni Rayre ama Wangari Kenya ambaye amekuwa studioni, tumepiga story naye pale, umeweza kumsikiliza.
Yeah.
Thank you so much kwa wale team Facebook Live wa kutizama.
Yeah.
Up next tunarejea na msanii mwingine anafahamika kama B2 Shana, msanii mbaya sana, utakuwa si mbaya like mbaya, yani ni ule mzii mnoma mnoma mnoma.
B2 Shang. Mnoma, mnoma.
But in the meantime tumalize na kibao chake Rayre na kinafahamika kama Tena.
Ngori.
Tena, never give up.
Never give up. We'll be right back.
La, la, ni wewe. Atatenda tena tena, tena tena, tena tena, atatenda tena tena, tena tena tena, tena tena, atatenda, tena tena, atatenda,